Katika chapa za leo tuweze kuangalia taarifa za magazeti ambazo zimepewa uzito katika magazeti mbalimbali, tukianza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ni matumizi hatari ya simu, watumiaji wapewa angalizo kuepuka athari zinazotokana na mionzi.
Nusu kidato cha nne wapata daraja la nne, wadau wajadili hatima yao, katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi ikieleza hivyo.
Mzazi aliyezabwa vibao na muuguzi afunguka.
Na serikali inaeleza hapa yaahidi kumaliza kero ya mwendo kasi.
Habari nyingine ikiwa inasomeka baba aeleza sababu za kifo cha msanii Sipwa.
Na JPM amng'oa mkurugenzi wa NLUPC, ahimiza kilimo, katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Mwananchi hilo. Tuangalie sasa gazeti lingine baada ya gazeti la Mwananchi tuweze kurejea zile taarifa ambazo zimepewa uzito wa juu katika magazeti ya siku hii ya leo. Katika gazeti la Nipashe habari kubwa ni madereva wa mabasi wenye hoteli, madereva wa mabasi na wenye hoteli kitanzini, ni kashfa ya abiria kuuziwa chakula kwa bei ghali.
Taarifa nyingine katika gazeti hili la Nipashe, JPM aagiza kuzalishwa chakula kusaidia waathirika wa COVID-19.
Mbaroni tuhuma kuwa babu kikatili.
Na taarifa nyingine zikielezwa hivyo.
Na hapa habari picha ikimuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akisalimiana na watumishi wa kanisani baada ya kusali siku ya jana katika parokia ya Bikira Maria huko Chato mkoani Geita. Baada ya gazeti la Nipashe tuangalie gazeti la Majira. Habari kubwa, Magufuli atuma salamu kwa taasisi mamlaka ni zile zinazohusika na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara, miundombinu ya elimu, afya na maji. Amtumbua kigogo wa ardhi.
Watumishi wanaodaiwa kodi ya ardhi kunyang'anywa viwanja, katika kurasa za ndani gazeti Majira ikieleza hivyo.
Dedi wa Mwanga yeye analia na mkandarasi TANROADS.
Na Kiboya asema tufuate nyayo za rais wilaya na mkoa, akieleza hivyo kuibua miradi.
Polisi waanika mbinu zinazotumika kuiba watoto. Zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Tuangalie gazeti lingine, gazeti la Habari Leo. Habari kubwa, Magufuli ahimiza uzalishaji chakula, amtumbua bosi tume ya matumizi ya ardhi.
Aliyekuwa akisomeshwa na DED aliyetumbuliwa aomba msaada, katika ukurasa wa 7 ikieleza hivyo.
Bunge la Februari kuamua uelekeo wa nchi kiuchumi.
Habari nyingine ikieleza hapo wapangaji 1800 wa TBA da Dodoma matatani, katika ukurasa wa 4 ikiendelea.
Kahama wapiga marufuku ulaji wa kitimoto. Haya, zaidi katika ukurasa wa 4 utaipata zaidi. Na gazeti la Habari Leo linatuhitimishia kuweza kupitia zile chapa za leo kwa muda huu. Bado Morning Trumpet inaendelea, elekea mapumziko mafupi, lakini tarejea muda si mrefu kuweza kuendeleza matangazo haya. Usiondoke.